Namna ya wanandoa kufungamana ama kuishi zama hizi za mitandao ya kijamii sahihi ni namna gani zaidi?
Kwanza mimi nitazungumza jambo pengine naweza nikachukiza, lakini nitasema ukweli kwamba si sahihi kuwaiga hao tunaoita wasanii hapa kwetu Tanzania. Wasanii wengi sana hapa Tanzania wamekuwa ni wapotezaji wa familia zetu, kutoka watoto wetu, wake zetu na kila kitu, kutokana na mambo ambayo wanayafanya katika mitandao, wanayafanya katika majukwaa, wanayafanya katika hivi.
Lakini ukumbuke Sheikh Ahmed kwamba jamii hivi sasa inasema mambo ya tamthilia na movie na nini ana nafasi yake katika kutoa elimu.
Kweli.
Na hii elimu pengine wanaitoa huko ya mambo kama haya.
Yapi mpaka wewe mwenye kutizama upime ni lipi?
Sababu mtu mwanamama mwanadada anaweza kaona movie fulani hivi, mwanandoa kateseka kateseka, akaamua kuweka mambo katika mitandao ya kijamii na akapata msaada, akaona hapa ndo mimi sasa na mimi pa kufanya hivi ili niweze kupata msaada.
Ni mengi yanayofanywa na hao watu katika mitandao. Je, wewe utaweza kuyafanya yote haya?
Hapo sasa.
Na ndio matatizo yanayotupata. Wengine wanakwenda wanamuona mwanamke huyu amekosana na mume wake, amefanya hivi, mwisho amepanda kwenye gorofa, amejitupa, amejiua, na watu wanakwenda kufanya. Mwingine anamuona mwanamke huyu amefanya hivi, amechukua kisu, amejikata hivi, amefanya hivi, sasa hivi ni vitu vya kuiga. Kwa hiyo sio kila utakaloliona katika mitandao ni la kuigwa. Sio tatizo, ni kwamba sisi tuwatizama vipindi, lakini ni vipindi gani tunaovitizama? Tuangalia wasanii, ni wasanii gani tunaowatizama? Tuangalia tamthilia za kina nani? Hawa tunaowaangalia wao wana malezi gani? Majumbani kwao wako vipi? Wako salama? Hii ndio kitu ambayo tunatakiwa tuiangalie. Kwa hivyo mimi nitaendelea kubaki na msimamo wangu wa kwamba mimi sipigii debe kabisa ndoa kuwekwa katika mitandao wala kujifundisha ndoa katika mitandao.